President.
Hapo hapo tusiame. Tusiame.
Twende kazi.
ALLY, pole sana kwanza kwa kilichokukuta, bila shaka maumivu hayazoeleki, lakini natamani kusikia hisia kutoka kwako kwenye kile ambacho mmekivuna so far kwenye Champions League na ndio mmetoka sasa mnakwenda kwenye kombe la shirikisho. Mpango ukoje, lakini nini ambacho mmejifunza hasa ambacho mtakwenda kukifanyia kazi kwenye kombe la shirikisho?
Nafikiri President ame highlight vizuri safari ilivyokuwa na nini ambacho yalikuwa matarajio ya uongozi wa Young Africans, na ameelezea vizuri namna ambavyo wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha tunafikia hayo matarajio, lakini kwa bahati mbaya football haikutenda haki kwa upande wetu, tumeweza kutolewa kwenye Champions League na focus sasa hivi imehamia kwenye kombe la shirikisho ambayo ratiba inapangwa kesho inshallah, lakini pia tuna mechi za ligi, tuna shauku ya kutaka kutetea ubingwa wetu. Kwa kuna michezo ya ligi inafuata na inshallah maandalizi yanaelekea huko, tukisubiri kujua mpinzani ambaye tutacheza naye kwenye Confederation. Kwa hiyo mafunzo ni mengi, unajua kwenye kuanguka ndio kwenye kujifunza. The more unapata experience ya kushindwa ku attempt jambo fulani, ndio the more unapata experience ya kujua next time ufanyeje. Kwa hiyo tuwapongeze mashabiki na wanachama wetu ya Young Africans ambao walikuwa bega kwa bega na timu kuanzia mchezo wa kwanza nyumbani na hata mchezo wa pili wa kule. Tupongeze pia waandishi wa habari ambao wamebakia hapa na ambao pia waliweza kusafiri kuja Khartoum kwa ajili ya kuripoti. Lakini pia wa kipekee tupongeze ubalozi wa Tanzania kule nchini Sudan, walikuwa na ukaribu mkubwa na timu na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kuwashukuru wanafunzi ambao wanasoma kule Sudan kwenye chuo kikuu cha kimataifa cha Afrika, walikuwa na mchango mkubwa kwenye kutoa morali kwa wachezaji. Kubwa hilo limeshapita, nao tunachukua ambayo yako mbele, na tunaamini inshallah kwa uzoefu ambao tumepata tuna kila sababu ya kufanya vizuri kwenye michuano inayofuatia.
Macho na masikio sasa itakuwa kwenye dabi eh? Na pengine mmeshaanza kutengeneza mazingira ya kuelekea kwenye hii dabi.
Ratiba ilikuwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati tunakwenda kucheza Al Hilal mchezo wa ugenini, tayari focus yetu ilikuwa pia kwenye kuanza mchezo wa ligi. Tulikuwa tunamaliza ratiba moja kuendelea ratiba nyingine. Kama taasisi tayari maandalizi ya kucheza mechi dhidi ya Simba yako tayari na inshallah tutakuwa na wakati mzuri na
ALLY, kutoka kwenye michuano ya Champions League kuna baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Yanga hawawezi kucheza michuano hii mikubwa. Hebu zungumza nao.
Sisi tunaheshimu hisia za mashabiki wetu, na mara nyingi nimekuwa nikisema huu ni ukweli mchungu ambao inabidi uongozi wa Young Africans tuukabili na tuupokee. Kukaa miaka 24 bila kucheza Champions League, ukiambiwa unaweza ukafikiri ni jambo la utani, lakini ukweli Young Africans kwa miaka 24 haijacheza hatua makundi ya Champions League. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani na tulipambana kuhakikisha msimu huu tunatimiza hilo, lakini bahati haikuwa upande wetu. Lakini tunaamini inshallah huko ambako tumekwenda kwenye shirikisho ambako pia last time tumecheza kwenye makundi ilikuwa ni mwaka 2016 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo bado tuna sababu ya kuendelea kuwafanya mashabiki.